Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango amemwandikia barua ya kuomba kupumzika umakamu wa rais. Lakini Dr. Samia amesema mara baada ya kupokea barua hiyo kwake ilikuwa ni ngumu kuridhia ombi hilo. Lakini mara baada ya kutafakari akaona yafaa makamu wa rais kupumzika. Lakini amesema kwamba bado Dr. Philip Mpango ni makamu wa rais wa Tanzania mpaka pale ambapo uchaguzi mkuu utakamilika 2025. Dr. Samia ameongeza kwa kusema kuwa ombi la Dr. Mpango kupumzika sio kwa sababu ya kazi, lakini ni masuala binafsi. Lakini pia Dr. Philip amesema kwamba yeye mpaka sasa ana umri wa miaka 68 na anahitaji kuishi zaidi, hivyo angependa kupata nafasi ya kupumzika. Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza kwa kusema kwamba ombi la Dr. Mpango kupumzika umakamu wa rais sio kwa sababu ya masuala ya kazi, ni masuala tu binafsi, na hivyo akaona basi haina haja ya kumkatalia yeye kupumzika umakamu wa rais. Na ameongeza kwa kusema kuwa yeye mwenyewe alisema kwamba kwa sasa ana umri wa miaka 68 na anahitaji muda zaidi wa kupumzika, anahitaji kuishi zaidi, hivyo anaomba apumzishwe umakamu wa rais. Jina langu ni Nifa Alice. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.